Prostitutes was there, alituambia just plead guilty. Ukiplead not guilty, kesi yako isukumwa.
Mm.
So plead guilty, kula fine, enda home.
Yeye ni Solicitor General.
So complete.
Tuka plead guilty mazee.
Yeah.
Ushaisomewa mashtaka na Kiswahili ujue hata huwezi elewa. Mnashtakiwa mnamo tarehe sijui nini nini, wakati wa saa mlikuwa mnarandaranda ya kushiriki ukahaba.
Oh, damn.
Eh.
Unaambia tu msee. Hebu sema na English.
Yeah.
Imeturn to vioja mahakamani, unadhani Kenya ni suits.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 304. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Alafu kaa kuna kitu ingine sijai understand online jo, kuna raya zinaniitaga Mwass jo, nashindwa jo unanitaje Mwass? Nakwambia jo mimi ni Mwass, si ndio?
Eh, eh.
Mwass inakuwaga ni Mwangi, si ndio?
Yeah, Mwangi.
Wewe Mwangi ndio waga Mwass. So kuna watu wananiitaga jina yako jo, nashindwa je Mwass ni aje?
Yeah.
Niko like ni Mwaf. Yeah, tuko na Mwass wa Mic Cheque, si ndio?
Ndani ya nyumba kabisa bro, niko bie.
Ni aje buda? Asante. Unajua ilikuwa like tuko tushapata 66%, sasa ilikuwa imebakisha tu kuifikisha 100%.
Yeah.
Ako ka 33 kamwisho.
Yeah.
So tumekafikisha. So mkoaje huko? Na wewe mwenyewe ukoaje?
Mi niko salama, siwezi complain.
Yeah.
I think my only complaint is stima tuko lost.
Yeah. Oh,
Mm.
Yeah.
okay. Uko neighborhood stima inapotea?
Sana mazee.
Yeah.
Kwanza I think after hizi stories za mvua, but other than that, yeah, niko salama, siwezi complain.
Oh, okay.
Mic check tuko fiti pia.
Yeah.
Basi dhani siishi pamoja. So
Yeah.
Mm-hmm.
Baba tunaelewa.
Yeah.
Cause kitu fani ni biwaga niko lucky kiasi jo, na I hope sitasema hivyo alafu stima zizime hapa, but rarely sana hii place niko, yes stima upotea but it's rare.
Yeah.
Yeah, like alafu waga nimejipanga design ya power backup design ingine,
Uko huko.
Mm.
so niko sawa, but inabidingi time ka niko na check yo like my power bank itself ilikuwa imefika 99% because if you don't use it for long it has to drop kidogo.
Ah.
So ili drop share 1% because I'd not used it for so long.
Yeah, yeah. Mm.
I think this is the first time stima imelost CG, I don't know how long.
Yeah.
Mm.
Ilipotea sasa after tuchape Chelsea, nika Ian alienda akazima.
Nilikuwa naambia wase wa nduthi walikuwa na siku mbaya.
Yeah. Oh.
Atipeng, yeah. Ah.
Leo nduthi zote walikuwa walipisha chwani extra.
Well, ati shade yao imetolewa.
Yeah.
The rain is beating them.
Oh.
Unajua hata sionangi ball lakini hiyo news ilinifikia.
Yeah, hiyo Chelsea ilikuwa nini? So na kwani mtaani wapi?
Yeah.
Ni area gani?
Mtaa wapi? Like mahali mstay?
Yeah. Place Kiambu Road.
Kiambu Road.
Oh, so stima inapotea huko.
Yeah.
Kwa sababu uko Kabete, si ndio?
Yeah, mi niko Kabete.
Oh, okay.
It's different.
Zilianza tu after hizi mamvua mvua tu zimeanza kukam.
It's different. Mm.
Alafu kitu ni boni stima yulo stingi tu saa ile uko chini kila kitu.
Yeah.
Mm, mm.
Simu iko 12%, lapi iko 6%.
Yeah, najuaga hiyo.
Yeah, alafu food
Mm, mm.
Yeah.
ulikuwa umetoa kwa freezer uweke kwa fridge.
Yeah.
Yeah.
Inachapa tu, yeah.
I think hiyo ndio imefika ile time saizi you just have to keep your shit charged.
Yeah.
Mm.
Wacha tu ile zile za Apple, keep it at 80% kwa wewe unajua third world kweli wewe. Because unajua hiyo story tunafaa keep it at 80% to optimize battery yako.
Yeah. Yeah, always.
Mm.
Yeah. Ushacheck battery health yako? Because mi battery health yangu mui check.
Yeah.
The last time niliona jo ilikuwa 86%.
Yeah.
Yeah. But
Sijaangalia.
So niko na ikifika what percent you should be, looking for another device.
Ikigonga kama 70, like my previous device ilikuwa 69.
yeah.
Mm.
Mazi nilikuwa toka na simu kwa nyumba nikijua kaa nimetoka more than 4 hours
Yeah.
Mm.
na need kufind outlet. But nilikuwa nimekaa nayo, ilikuwa imeniserve ka 4-5 years.
Oh, okay.
But nikajiambia it was time. Hiyo simu ndio ni simu pekee nimekaa nayo ikadedi. Like ili give in kabisa, screen ikaacha kuwork, battery ikachapa, network
Yeah.
Mm.
haishiki.
Mm.
Oh, ilikuwa Android, iOS.
Ilikuwa iPhone 10.
Oh, iPhone 10. Oh, okay.
iPhone 10, yeah.
Kamera yake ilikuwaje? Kwa sababu kuna time.
Haikuwa mbaya. Ilikuwa advanced sana at the time because I think nili get 2019, siko sure. 18, 19 huko.
Cause mimi nakumbukaga nilikuwa na iPhone 6, eh? One of the worst cameras ever.
Mm.
Like mi kuna time mpaka nilikuwa nisha give up na iPhones. Niko like hizi vitu, because I think around the same time sijui kulikuwa na Redmi gani ilikuwa na kamera poa.
Yeah.
Mm.
So nashindwaje hii kitu inasemwa nacheki, but saizi nacheki wameimprove, so kuna hiyo nini.
Yeah, yeah. Mm.
Yeah.
Siku hizi hata sionangi difference big ya hizi ma 12, 13, 14, 15.
Yeah.
Zote zinakaa tu BA.
Mm. Mm.
Yeah, nakumbuka kuna
Unless upatie msee anajua kudunga ma settings ndio utacheki difference.
yeah. Abaki ameicheck nini. Yeah, alafu sio nini ungeambia dem tu it charges till 69.
I keep a 69, eh?
Yeah.
Nilishindwa mbona imeruka hivyo. Unajua Chucks angekuwa shadandia story mbio sana.
I
Sasa tungekuwa tuna discuss the 7th minute of it.
Yeah.
Eh.
So nataka tubonge juu ya a few things zile zimehappen, eh? Zile nataka kusikia opinion yako. So last week ulifuatilia story ya nani? Ogolla kudedi?
Yeah, man. Like anyone else, ilinipata tu, niliona tu breaking news.
Yeah. Yeah.
Then nikacheki, then I got online, nikacheki cheki. First of all, kila msee alianza tu story zake za what might have happened.
Yeah, yeah.
Kulikuwa na a lot of conspiracy theories. A lot of the people who kind of knew what was happening ama wangekuwa na insight into it walikuwa very silent.
Yeah, yeah.
Yeah, because nilikuwa naona even guys who like are military affiliated wako like, "Nyi hamjui kile mnasema," anaachia tu hapo. And then even guys who like are in the aviation industry walikuanga tu like, "All these things you guys are saying, most of them can't even be factual. Ati sijui fuel tank haikufungwa, sijui nini haikufanywa."
Yeah. Yeah, okay, wakusema hiyo lakini.
Yeah, kuna watu tu, yeah, a lot of people wanafaa ku take up to creative writing, because hiyo ndio kitu ilikuwa na happen hapo kwa timeline.
Najua ma conspiracy theories.
Yeah, ilinipata tu, but I followed it up. Imekuwa na ups and downs all the way till the funeral and even after.
Ulifuatilia hizo speeches za funeral?
Nilifuatilia speeches.
Your feelings about them?
Kuna I wasn't particularly impressed with like how like HE carry.
Oh, okay, okay.
Yeah, because at first I took it like with a pinch of salt. And then when I went online, sometimes there's some guys I follow who give you perspective into something and then you just view it differently.
Yeah.
So I think Raila spoke first.
Yeah.
And I think his call out was two main things, that Ogolla's name itolewe kwa historia ya Bomas.
Bomas.
And then secondly, he wants a thorough and very clear-cut investigation into the whole ordeal.
Yeah.
But niliona sasa now after HE aliongea, nika alitake bait na hiyo ya kwanza.
Yeah.
So a lot of his, which is not something very presidential to do, especially at a funeral, trying to bring forth personal things, trying to settle scores na pia with your own personal stories that are very different.
Yeah, yeah.
Like, I don't know why alitaja story yake ya ICC.
Yeah, yeah.
Story tena, I think we're living in a very weird time where our government is more religious than everyone in the country. So even bringing story of God na forgiveness na nini, even that saying at yo, sijui this guy told him you only have three things to do.
Yeah, yeah.
You can either, it was retirement, yeah, ma forgiveness.
Court martial, retire, ama forgiveness.
And then he chose that.
Yes, yes.
I think it was the timing was completely off, the tone was off. Should have read the room better. And also the remarks as well. I don't think they were really necessary to be made at any capacity.
Yeah, yeah.
Maybe on a personal level, it would have been something he talks about with people across a table, but where cameras and the whole nation is gathered, it was really off-putting.
Yeah. Oh, okay. Na nini speech ya Duale ulicheki? The next day.
Ah, sikuwa na speech ya Duale. Ali?
Because the next day Duale is like alido rebuttal ya everything the president said.
Uh-huh.
So alisema design ya they discovered that Nani was there but he'd been sent. Ogolla was there but he'd been sent by Kibochi.
Allah?
Acheki like ilikuwa delegation that way enda.
At Bomas now?
Alafu vile alifika pale akapata wasana discuss politics, akaandika SMS like ni aje jo, mliambia hii ni story ya security, kumbe ni story ya politics, I can't be here. So there was that evidence. That's the reason why like there's nothing the president could do, because this guy was not there for politics, he was there for security.
That's now at Bomas ama like what? I'm at the mission.
At Bomas, yes, yes, yes.
Okay.
So it's actually Duale who told people that.
Okay, got you.
Mpaka akasema just like the former prime minister said, this guy was not there for nini, na legacy yake lazima ikue. So hapo ndio nilishindwa like what the president was trying to do with that.
Upheld, yeah.
It didn't make sense to me.
Yeah, because I think even after his unfortunate passing, though, I've learned more about him after that than before.
Yeah. Yeah, yeah.
Na anakaa alikuwanga like the type of man like you'd want your son to grow up to be.
Yeah.
Like he was hardworking, he was dedicated to his service, he was a family man. Alikuwa mse fun because nimeona ma video video akijoke joke akicheza cheza. I don't think ni mse alikuwanga tu mse mbaya in any way. Yeah, so ilikuwa very unfortunate.
Yeah, because pia another reason nafanya nakuuliza hii story ni kuna hii kitu niliona online at DCI are tracking the phones, money and other items that were stolen from the crash that killed General Ogolla and 9 others.
Yeah.
The first responders were locals and most engaged in looting and even ransacked the dead bodies. Hii ilikuwa ni Nyakundi ndiye aliposti. So, unafeel nini? Are you surprised Kenyans looted the dead?
Ah, bro, I'm not surprised because nimeicheki happen like live, live, like at an accident scene wase uperembwa. Sijui what level of inhumanity unafaa kuwa ucheki msee either amepass ama like ako hali mahututi. The first thing unafikiria ni kumwingia mfuko.
Yeah.
I think what's even more scary ni that wase wanaweza do hivyo kwa like a military chopper, like, but your place ilikuwa bit interior, So sijui how exposed they are to like information ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
I don't know if it was something that unajua tu the degree of what you're doing, because of course kama DCI, military ikiwa involved, hizi vitu zitapatikana for sure.
Yeah.
Ama zishapatikana, cause yeah, na hii ngori inakuanga classified, si ati utacheki kwa news.
Alafu itakuwa ni ngori ingine.
Even maybe part of the reports zenye zita come from this thing, we won't get the full report, yeah.
Yeah.
So from a personal level, I think it's just very inhumane for someone to loot from someone who's been involved in an accident. But also it's also very, sitaki kutumia jina stupid, but
Yeah.
No, ni fala.
But it's stupid. It's stupid.
military, DCI, vitu za gava, bro.
Ni fala, yeah.
Ukiona gari ya DCI imeambatana alafu uchukue simu, utapatikana kijani kwa choo, like exactly mali uko nayo.
Don't. Yeah, alafu seme, "Oh shit."
Yeah.
Zitakutoka.
Yeah, different type of shit.
Yeah, itakuwa nini.
Yeah.
So apparently ati hiyo ndege ikinini vile ili crash, ili throw pia bodies, so watu wakarushwa far far. So kuna ile part ili burn, alafu kuna bodies zilirushwa, so wasa walienda, malocals walienda kuziransack. But pia ikani remind me kuna like one horrifying story nishaisikiaga juu ya accident where people are being looted. Walikuwa nasema ushaiona ama you also had a story?
Nilicheki, kuna time tulikuwa tunaenda Nakuru, man, alafu kulikuwa na accident. Like kulikuwa na sanduthi alikuwa anatoka mahali wako anakam straight hapo, anaweka manduthi kando, anaingia, unacheki msee amevuruta bag kutoka kwa hiyo niso, alafu anaweka kwa nduthi, anaisha. Yeah.
Oh, that's stupid.
So hata first responders, by the way, si lazima tu akuwe kwa scene.
Kuna wase
Inakaa watu wenye usave watu ni second responders.
Yeah.
Because ingine ni cash and ni grab and go.
Bro, eh. Hata sahii ukianguka na nduthi alafu sijui simu yako irushwe pale, kuna msee atapita nao mbio sana.
Yeah, inaendaga. Na saa shida ni simu inaweza kuletea shida zingine jo.
Maze.
Ngori sana.
Yeah. Na nisha recover simu yake, alifuatilia ama alilenga tu Chaksi?
Chaksi. I think alilenga tu.
Hey, Chaksi ni mpoa jo.
Like
Yeah.
Mi hakuna vile nakuachia iPhone, kitu najua inaweza traceiwa.
mi nilibuy iPhone 14 Pro ikaenda in 3 months na niliibiwa na mafans wa show.
Oh, hii show mlifanyaga
Yeah.
Mic check, yeah.
ile? Yeah.
Tulikuwa kitu event fulani hiyo saka kama ati wanadai kupiga selfie, akaniambia acha tumie simu yako ndio iko na quality poa. Akaanza kujitumia tumia, kwa hiyo commotion sijui aliishia wapi, ikaenda tu hivyo.
Yeah.
Na ukufuatilia.
Nilifuatilia fuatilia, but saa makarao wa Kenya si unajua ni wale wanatakanga do before adu kitu. So mi nikiangalia kwa Find My iPhone naona iko wapi hapo hivyo Ngong Road mahali iko hivyo ukiingia Ungwaro.
Yeah.
Na pia wananishow wanaicheki iko huko. But saa wananiambia niwapatie sijui thao 10 ya mafuta na sijui kwenda kuleta huyo msee nini. But mostly sikufuatilia sana juu nilikuwa nimeinsure hata nikireport na nini nilikuwa tu kuget abstracts.
Oh, okay.
Insurance ikanisort nikaget ingine.
Yeah. Was the insure phone?
Mi nimeinsure kila kitu yangu.
Which insurance is that? Because nakumbuka nikiuliza msee fulani akaniambia z, because mi nataka kuinsure phone, because phone kwetu jo ni important.
Unaweza taja brand. So what you do, una insure tu as a domestic package the things you own.
Yeah.
So like me nimeinsure vitu za hao, appliances, electronics, viti, makladi, na vitu zile like unaweza consider valuable kwa keja.
Yeah. Yeah.
And then so in that package una include laptop, simu, vitu move around nazo. Yeah, so wamensort, hii ni mara tatu wamensort. Nishai mwagilia coffee bahati mbaya kwa MacBook ikafry, wakanisort.
Yeah.
Nishaibia simu Waiyaki Way, wakanisort.
Mi na need your household man.
Alafu ni mara ya tatu lakini hata hii mara ya tatu mse alinishow, bro.
Hata kladi jo.
Hadi kladi, man.
Vile mi poteza boxes.
Jo, madam alikuwa
Yeah. Wewe poteza ama zinatoboka. There's a difference.
I said, ah, yeah.
au at least unaweza narrow down suspects. Ni wale mademu unaletanga kijani.
Yeah.
Yeah.
Yeah, huyo msee alikwambia z. Like
Ah, hii mara ya tatu juu ni boys wangu, alafu unajua nimempatia biashara mob juu kila mse akisikia, yani insurance yako alikulipa, patie namba mse.
Yeah, pia mi nipatie namba yake jo.
So nacheki, eh.
Mi hopefully I'll never use his whatever, but hey, jo mwaga na yeah.
Yes. Insurance inakuanga
Paranoia.
Yeah, si na paranoia.
the one thing mulipia.
Like I always think vile amesema kwanza juu ya household, eh? Mwangaliaga jo, mi sijua si mtu ati mndai nimeinvest kwa living room.
Vitu ziko kijani,
Yeah.
Yeah. So hiyo living room yangu naweza piga nduru. Kwanza KPLC wanifanyie vile.
bro.
But tayari waga nimeweka like TV waga nimeiwekea hiyo whatever.
Yeah.
Like this up, yeah, nimeiwekea, but you never know.
Hizo magadi na nini.
But kitu kama laptop, especially vile niko na mtoi, ni kitu na feel some
Okay. Okay.
Yeah.
type of way.
Hiyo yako ni ya theft ama ni pia damage?
Ni everything inaweza kuwa water damage, fire, theft.
Juu na floods pia.
Yeah, so hata hizi floods.
Kama unaishi first floor ama ground floor.
Hii floods hata kwa mi it's an act of God.
Ah, so unajua kuna kwa na hizo ma levels, so ukiinsure si ukichukua comprehensively unatick tu kila kitu. Juu inakuanga kaa ya ndaye unaongezanga ka thao thao mbili. Kitu ka political unrest, unaamba unataka kuchukua muda.
Oh.
So Unaongeza tu. So ukitaka
Yeah, 'cause me act of God, yes.
It's not the act of humans.
Uko sana sana hapo.
Yeah, jo, 'cause hapo ndio shida iko.
Ni poa, ni poa, ni poa.
Okay. Yeah, so of course your story tunaendelea kuifuatilia, we'll see where it goes.
Yeah.
But na hizo speech, son wake, daughter, anything that impressed you?
I think the son alikuwa na carry the charisma of the dad, like fully, fully.
Okay.
I think it's one of those things, unaona like father son, unaona like hapa kuna DNA inahitajika. Oh, this is the son of the dad.
Yeah.
Nilipenda the way I just maybe saw a few minutes, maybe 5 minutes of it. Ilikuwa ndogo tu, but I liked how like protocol yake na how charisma yake ilishift first from just thanking the state and the office of the president for honoring the dad's wishes, and also like fusing it with the military tradition of laying like a senior person to rest.
Yeah. Yeah.
And then also vile he kind of gave like a small scenario of how the dad used to speak to the guys he used to command.
Yeah.
Na hiyo story ya Mungu mbele, adui na nini, and also just the acceptance that unajua once you go into like the disciplined forces,
Yeah.
Yeah.
especially to that level where you're outside of the country fighting for your country, ideally you've given your life for your country.
Yeah.
Unasemanga man must serve, a man must die.
Yeah.
I think even for him you could tell ni kitu alikuwa asha accept, given that it was just 2 or 3 days after the ordeal, na already alikuwa ashasema budangu ameshaishia, kazi iendelee.
Yeah.
I don't know if ni grief ama ni manliness ama ni kitu budake alikuwa ashamprepare akimwambia, by the way, hii job yangu inakam na risks fulani, tomorrow is not promised, so if this ever happens, this is what you need to do next, because ni msee alikuwa amejipanga, anajua anything might go wrong.
Yeah. Yeah. Yeah.
But I was impressed with his charisma. Ilikuwa very touching na ilikuwa very strong.
Yeah, 'cause ncheki nani nito Sifuna leka hiyo Vala Mogulis.
Man must die.
Vala Mogulis.
Every man, yeah.
So kitu fani na hii history ya Ogolla imekuwa interesting, like for the son, because I remember I accidentally nilikuwa na go to through Twitter yangu, TikTok, then ended up on a video ya udem Maverick Aoko.
Yeah.
Najua udem?
Nimemcheki cheki. She's a very opinionated lady.
Yeah, very opinionated.
Yeah.
And now she was talking in quotes of on behalf of the Luo community, na basically akisema vile the Luo community imemdisown her boy. And the reason behind that was when people were insisting on investigation, ni kama he kept saying there is no foul play, there is no foul play. Na sinajua ujakani inakuaga that's the first thing, there is foul play, then we work backwards.
Yeah.
Inakuaga hivyo. So that was interesting to see. Naweza taka, I've never talked to him, but I'd want to know how much anajua juu hiyo side, because after ndio nikanotice kuwa madhake si Mjaka, 'cause kuna zile nini mtu juaga ujakani hiki happen, there are those things you have to whatever. So that was interesting to see ile like I don't know how the story ends na sijui how much he knows about that side.
Yeah.
Yeah, but ujakani kuna kuagana like even I think after the dad was buried, there has to be, like everyone akisha leave akina president, people have to sleep there. Najua like they skipped one step, ile step ya body ilikuwa inafaa kulala before burial. Yeah, but nile tushaikuwa na nani, Tai Ngashira said one thing I always quote. Inasema like money frees you from culture.
Oof.
Yes. So yes, because that's basically what happened.
Yeah.
Like that procedure was not followed, because kama mimi, like even bro met in the 2022, and that had to happen, like yo kulala one night before burial. Like they take the body, then it sleeps one night, then the next day inakuwa buried.
Because kuna mse nilikuwa nabishana nao, nawambia he didn't sleep, because nakumbuka we were talking about it. That was on Friday live.
Yeah.
Unasema like yeye atatoka nini, ataenda straight kwa burial, the corpse now.
Yeah. Yes.
So kuna mse aliniambia hapana, sijui alilala wapi. So he didn't, there was no
Zi hakulala, alitoka tu Nairobi, grave straight. Yeah. So kulikuwa na hiyo. Alafu talking of death, ulisikia story ati huu mzee wa manzi wa Kibera amededi. Your two cents on that? Au kabuda?
Sikusema na mimi kucheka ni juu nimekumbuka, sikuwa nakumbuka jina yao dem, but nimecheki content yao before. Si ni ule dem supu wako amebeba kama msi anahama.
Yeah, huyo.
Alafu bas nimemtambua.
Yeah, naka mzee.
Alafu alikuwa nao mzae. Niliona Bien amecomment akasema gone too soon.
Yeah.
Yeah.
Yeah, but he was only, I was surprised. Ni life tu imembeat. He was like in His early 60s.
Are you kidding?
Yeah, like life beats you.
C70?
Like angalia Denzel.
Eh, mi nilikuwa dhani yako huko ma 90 mazee.
Denzel iko 70 jo budat. Pesa ni tamu. Watu cheza na pesa.
Yeah, man.
Pesa keeps you young.
Sabuni ya roho, usiwahi danganywa na mtu pesa haiwezi nunua.
Yeah, inakukeep young kabisa. Yeah.
So mi were they like together for real ama ilikuwa content? Mi sijuangi hizo story.
That's now the tricky part, because if you are to ask me the content, alafu I have another view, but that's why I wanted to know your view ni gani juu ya hii story.
On my view.
Yeah.
Ka ni content mazee, sijui sasa maybe I could plan this far ahead. Kama ilikuwa for real mazee, also ni bado si believable because kuna hiyo contention ya are you doing this for clout, are you doing it for your happiness?
Yeah.
At what point is there a line yenye msee ako like sasa msee amededi, so do I announce that it was for clout, do I say it was legit? Because pia kuna wase wanaweza kuwa genuinely concerned alafu upate ilikuwanga clout, na kuna wase wanaweza take it lightly alafu upate ilikuwa for real, walikuwa wanapendana.
Yeah.
Yeah, so sina maoni mob on that.
So you think he's actually dead?
Yeah. Mi na believing tu vitu zimeandikwa tu if they don't have any effect on my life.
Yeah.
Just sahi siwezi, I can't pay too much mind on whether he's dead or not. Yeah, he's not.
Because I actually think this dude is not dead. Like, to squeezy, Kenya is just that one dollar country.
Inaweza kuwa clouds.
Like, we do such dumb shit. Kama ulicheki history ya dem na boy walitokea akisema their brother and sister.
Yeah, man.
Yeah, alafu sasa nasikia tena mapero wao wamecome through akisema ati hiyo ni uongo.
Like, what the fuck? Yeah.
Like, umnakaje mko like, unajuaje, we need to trend. So for us to trend,
Yeah.
So bad, yeah.
let's pretend we are incestuous motherfuckers.
Yeah.
Alafu we'll trend. Like, how does that...
Na hizo ni akili mbili zimekubali.
Yeah.
Unajua ingekuwa moja ungesema wewe ni fala.
Yeah.
But hizo ni wasee wawili walikaa chini na wakachora na wakaanza.
Like, that's disgusting. Unajua ni ile kitu unasikiaga, unasikia kutapika juu like.
Yeah.
Because I didn't even watch the full clip because I didn't want them to expose,
But think about it vile clout may evolve. Yeah.
Yeah.
like.
I think clout has evolved to a level yenye it's only gonna get worse from here.
Yeah.
Because naweza imagine me, I've been online since I'd say 2010 11 huko ndo nimekuwa like ile unaweza sema every couple of days you're online.
Yeah.
Kitambo ilikuwa Twitter ni wasee kutukana madark skin, sijui kufanya manini. Like you pick on a minority alafu you go hard on them, you become funny, that's your clout.
Yeah.
Then when Instagram came alafu social media became a bit more visual, ikaanza sasa kuwa like doing things like kupost mapicha tu zenye zina die comments. And then video format came. I think the more ina evolve, the more guys get bolder and stupider. Because sasa unaona now video imekam, wase wanadu vitu stupid sana. Unakumbuka ile story ya Crate Challenge during COVID?
Yeah.
Wase wangapi waliumia wakidu tu za maufala?
Yeah.
And then now live imekam, guys wanna go live. Guys are even more stupid in real time. Mnapata msee ako live anachukua dares, anaambiwa jikate, jipige, sijui jinini.
Yeah.
Ama unacheki msee amego live akisema, or even these guys wana act kama NPCs za games. The whole day uko out in the streets of New York unajifanya wewe ni msee wa game. Like I never understand. Some of it is a bit entertaining, some of it is disturbing kama hii.
Yeah. Yeah, najua.
But the sad and unfortunate thing ni I don't think tunajua limit ya hii kitu mahali imefika na mahali itafika, so ni keep watching too, but the entertaining one is fun.
Yeah. Alafu you had this same girl, the one who was claiming ana screw brother yake and it was fake. Anasema that Obinna tried to screw her. Ulichekia?
Okay, I saw an altercation, Obinna akisema he's taking legal action against, was it because of that?
Yeah. Yeah, she claimed that.
Yeah, ni vile siku watch the full thing, but niliona tu Obinna akiwa warn akisema lawyers will be in touch, kesi itafunguliwa, but I didn't know what was the accusation. Yeah.
Because hiyo pia ina bring up the debate.
Vile alimleta kwa show.
Yes.
Hey.
Ina bring up the debate. Dem akikuja kwambia iko na body count ya 1 na ni brother yake, are you still interested?
Hey, bro.
You know, like shit.
Hata akiita bro, uko like, nope.
Yeah, like,
I love you like a brother.
Ai.
yeah.
Count me out.
Mi hata hatuwezi kuwa mabeste, like sasa tutakaa chini tuongee nini?
Yeah.
Yeah, like it's disgusting yani.
Yeah.
Hata siwezi share meza na wewe. Hata kama uko ma 3 same na mimi naweza shuka.
Shit.
Yeah. Alafu tukistick pia na hizi story ya history ya nani pia ulisikia? Yeah, Megan Thee Stallion is being sued by her former cameraman for allegedly forcing him to watch her have sex in a moving car. He claims Megan told him to never speak about the incident. So, are you suing if you're the cameraman? Na Megan Thee Stallion yuko hapo ameseti wap, and the wap is being, I don't know, whipped.
Def. Nah.
Drone.
Yeah.
Kwa nini conversation ya consent inafaa kuwa very straightforward?
Yeah.
Kama umse haku consent to that, like if you're having sex in a car and I'm there, it's but I wouldn't even say borderline sexual assault, but ni sexual assault because Una infringe on my privacy na unaniforce in a situation where I'm not comfortable
Mm. Yeah.
Mm.
with you also being naked and sexual. If I want to be there, that's a different case.
Yeah, I know.
Yeah, but kama umeniforce, nimekushow nadai kushuka hii ndae, alafu niambie never speak about it. Umse ape bag yake
Nichote, I'll never speak about it.
Mm.
kubwa sana mazee. Yeah.
Because I don't want to smell.
'Cause that's crazy.
People, are you trying to smell any wap? No, I don't smell wap.
Yeah, man.
Alafu mi nawezaenda kutestify zile kotini, mi ni mtiaji. Niko, "Your Honor, I didn't smell any wap.
Kondai.
I just smelled wap."
Yeah.
Will smell just some wet ass,
Yeah.
Ah, bado ni crazy because hapo kuna anaweza msue on very many counts.
eh?
Mm.
Hata ya kumwambia don't speak about it.
Yeah.
Yeah, inaweza kuwa intimidation nini.
Mm.
Mi naona, yeah, if it happened, if it's true, upate all the coin.
Kuhusu dem, there's one thing ile pia simpendagi vile alifanya Tory Lanez akaenda jela, 'cause hiyo story ya Tory Lanez, unajua, it's very muifind ikiwa a few things don't add up, najua. So just for Tory Lanez to I'm not even a Tory Lanez fan, but I just felt like she could have avoided all this.
But she was the victim. Yeah, ndiye alishutiwa.
Alishutiwa kweli?
Alishutiwa. Kulikuwa na bullet entry and exit ballistics kwa mkono ya Tory Lanez, tied back to the gun.
Yeah.
They were the only ones in the car with the best friend. Tory Lanez alicall best friend yake akimwambia asiongee na makarau. Kuna there's a lot of evidence. Tory Lanez akiwa threaten, akiwaambia mkienda karau sijui nini,
Oh, okay.
Mm.
akiwa beg, akiwa offer do. I think it was an open and shut case.
Okay.
Ni vile tu ilikuanga na a lot of
Mm.
sensationalism, can I call it that, around it too.
Yeah.
Mm.
Wase wali make it now boy child, girl child issue. Wase wali make it at yo, if you're not there, it didn't happen.
Okay.
There's no evidence. Yeah. But like if something happens and there's a whole phone conversation of you telling me don't go to the cops,
Mm.
Yeah. Oh, okay.
let's talk, nini nini, ballistics zimekutie down to hizo ma bullet fragments ama sijui nini ziko kwa mkono yako.
Okay. So Megan amezoea. Yeah.
There's an entry exit wound on the other person from the gun.
Yeah.
Yeah.
I don't know what guys needed to see more.
Alafu ule madha msapere alikuwa ni step mama ama ni mother Tory Lanez? 'Cause I remember there was this like Kikuyu woman who appeared, alikuwa amejump vile Tory Lanez was jailed. You remember that?
I remember, nakumbuka hata budake ndio alikuwa anasema sijui nini itago under.
Mm.
Hii nini ya Jay-Z inaitwaje?
Rock.
Roc Nation.
Mm.
Sijui ilikuwa Roc Nation ama sijui ni You'll Crumble something, yeah. There's a lot of emotion around your case juu was people made it not what it is.
Yeah.
Hata ku involve story ya Jay-Z na label yake na sijui ati Hollywood sijui wana sacrifice one of their own for sijui what what what.
Mm.
But ingekuwa tu story mwafu tukiwa nawe kwa ndai uko na gun, tukiwa na ngori unishoot.
Yeah.
Sasa si unajua that's an open and shut case. But now 'cause there's bigger names involved, kuna hiyo story ya sijui oh, like it was just a lot. But me, I'd say like I think Tory deserves to serve the time.
Oh, okay.
Okay.
Maybe it's
Yeah.
But also Megan amezoea shots kwa gari.
story I would.
Mm.
Yeah. Oh, shit.
Unafanya nicheke vitu sifai kucheka.
Yeah, but mi ile kitu najua ni pia as much as I if a wet ass, hiyo wap ya kawaida ni disgusting, what about a wet ass penis pia?
Yeah.
I don't want to be around it. Like, I'd see you, I'd actually see you.
Well, it's torture, by the way.
This is like, walikuwa wapi?
Yeah, I see.
Naweza try kumagine where was she, like, why did they feel comfortable?
Kwanza kama nyi wote mlikuwa backseat.
I say
Yeah.
Unajua ni cameraman, maybe bodyguard ndiye ako mbele.
backseat, you guy.
I don't know if there were other guys in the car.
Mm.
Alafu jo kisweat era ya fulani jo iko hapo, ama ile fluid yote tu ikuguze.
Mm. Yeah.
Ai, yuko lucky hata msee
Yeah.
Mm. Maybe alikuwa anaambiwa si disclose where she was actually receiving it.
alichukua long.
Because I'm assuming the guy was just next.
Yeah.
Mm.
Kama sivyo ni acha basi ni record, 'cause ukirecord uzia Pornhub, it's a lot of money. Najua pia that's another thing ilo happening in States.
So, yeah.
With consent.
Like,
Mm.
Yeah.
see, States somehow, I don't know how they get away with it, 'cause yet ya nani si somehow ya Kim Kardashian, they got away with it.
Mm.
But yeah.
Kuna kuwaga na zile like money still made, I don't know, but they somehow they do it.
Yeah, sijui Vivid, ilikuwa ni vivid.com. Mm.
But hiyo haikwanga calculated na madhake.
Especially if they're having in the car. Kuna hiyo
Mm.
Yeah.
nasikiaga the Kardashians walikuwa wamecalculate,
Wali
Mm.
but still ni nini.
Ilikuwa inakaa ni kama leaked, but it was very calculated. Yeah, because I'd imagine, but I don't know how the porn industry works. Msiniulize maoni hapo, but najua watu money changes hands a lot.
Yeah, najua.
Na
Yeah.
Okay.
inakwanga there are even people who like would rather pay the fine.
Ah, okay. There are a lot of hand jobs.
Yeah. Kuna sako wacha ileak wakitusuit tutawalipa, but we have already made so much money from it.
Yeah.
Ni kama vile Nike wanalipanga fine za sijui ilikuwanga nini?
Alafu,
NBA wako wanakubali colors fulani za viatu.
yeah.
Yeah, but Nike wanasema tutalipa hizo mafine, viatu zetu zishine.
Yeah, nakumbuka kulikuwa na hiyo, especially the time nani alianza, eh?
Yeah.
Jordan, eh?
Jordan, yeah.
Jordan akianza ma Air Jordan Oh.
Ah, like, okay, take that. Mm.
Alafu nakuaga mtu wa kuwatch TV.
Mambo tick.
Are you a series person, movies person?
Ah, bro, yeah, I'd say siwezi sema like I'm a cinephile completely ama but I do watch a lot of TV, movies. Yeah, it's something I spend a lot of time on.
Okay. Have you ever felt kuna kitu mu feel matime like TV inaweza kuonyesha how to get away with stuff? Kuna vitu muonaga niko like, is this actually true? And 'cause shit, I can get away with murder. Like, shit. Like kuna moja niliwatch majuzi, I even had to write it down.
Yeah.
So kuna show imeanza majuzi inaitwa Elsbeth.
Ah, who are you?
Yes,
Okay.
Inaitwa?
Elsbeth.
Uh-huh.
That's better.
So Elsbeth is kuna hii series kuina happen kitambo.
Mm.
So I used to watch the original series because there was not too much TV by then.
Yeah.
Yeah.
Kunaitwa The Good Wife. Kunajua The Good Wife?
The Good Wife naitambua.
Then The Good Wife after itoke kuja The Good Fight. After then The Good Fight after itoke saa kumekuja na Elsbeth. Elsbeth was like a, you watch The Good Wife, there was this ka very whatever, what can I call, like some lawyer alikuwa very clumsy, very clumsy. There were two clumsy lawyers. There was one with a kid and then there was another one who was just clumsy. Alikuwa anakaa hivi na handbag, anaangusha vitu, alafu anaanza kucollect. So now with this one, she has been sent 'cause I think she committed a crime, so ndio I get you out of your crime, amesendiwa kuinvestigate like a certain police detective. So kuna hii episode moja hiyo ile something happened. So there's wasa wanacheza tennis, wanaamua kupoison msee ama kumslow down. So anaekewa ni nitroglycerin.
Mm-hmm.
So apparently nitroglycerin is something you use if you have a heart condition, yes? But so for people like us letuna heart condition, it can be dangerous for us. But sasa it's something like naweza kuwekea maybe kwa towel yako, wajile tu home tu hivi. So ukimaliza kuoga, si unajipaka nayo, kumbe sasa uko na nitroglycerin.
Mm. Mm-hmm.
Kwa skin.
Yes, kwa skin. Alafu by accident ipate weni msiutumia Viagra, ati that combination kills you.
Kisha maneno.
Mm.
So weza try kuimagine dem Kenya akilanjiwa kitu kaa hiyo, ika mama watoto ama baba watoto amekusetia Viagra huyu kameza fana kwambia kuja ni kumassage, anakumassage na
Damn. Mm. Yeah.
Kama umegua.
nitroglycerin. Kenya, are you getting arrested? Is Johansen Oduor going to be able to detect that you are killed?
You never know. Mi nakuanga na faith in our nini system. Inaitangwaje? FBI yetu itangaje DCI?
Mm-hmm.
Yeah.
Ati FBI yetu. DCI nakuanga na faith na I think wanakuanga na the capacity.
Yeah.
Ni maybe that wana prioritizing high level cases.
Mm.
I think if someone is put on the job and they have all the they need for the job, they can narrow down to that. Maybe not too sure about like narrow down to something like that, but inawezekana in Yeah.
Yeah. Do you know how that's such a sweet death? Yani ni kama ile like a sweet crime. Ni kama ile kuna rapper anaitwangwa Jiza Genius wa Wu-Tang.
Yeah.
Yosemanga ni stab you with an ice pickle and you watch the evidence melt away. Kitu kama hiyo.
Oh,
Si ndio?
That's a cold bar.
damn.
Yeah. So
Yeah.
with that in mind, yes, like we try
Yeah.
Eh.
kumagine ulimeza tu ka Viagra
Yeah.
alafu hatuna dedi juu hizo mbili zikiwa kwa system, kwa zingine unajua the system like inaisuck in through skin, alafu ingine ni through bloodstream, alafu those two are enough to kill you.
In a second. Mm. Mm.
I found that to be like shit.
Zinakumada.
Damn.
Zero evidence. Audhani kuna pathologist fulani tu atakuwa akisema hapa something's not right. I
Yeah.
Mm-hmm.
need more time with this body.
But Kenya, I feel like Kenya you can get away with a lot of shit,
Mm.
You can for sure.
especially if the families
I think because kuna a lot of corruption na very many cracks in the system.
and not enough resources.
Kama msee ana get away na murder yenye tunajua msee ndiye alimurder msee, and it involved like let's say a bullet, na
Yeah.
Yeah.
msee tu ako scot free.
Mm-hmm. Mm.
Huko Kiambu nasikianga wanapikanga chakula na steel wool.
Yeah. Kidogo kidogo tu.
Unasikia hizo story?
Yeah, na simiti pia.
Mos mos tu.
Ama seven.
Msee anajua tu anakumada.
Seven just one times three yani.
Anajua tu huo ni 2017.
Kabreko lunch. Yeah.
Sasa nakwambia now that Kiambu woman hears about this, 'cause Viagra ni mzee ata steady, si ndio?
Mm. Yeah. Mm.
So mzee atakuwa amefurahi kule, hey, hii ni nini?
Mm.
Alafu amasajiwe, alafu story yake kuisha, amededi tu hapo kwa
Yeah.
But it's an instant death ama ni mos mos tu.
bed. It's not an instant death, so it happens nini, but anaweza dedi kwa bed tu hapo
Complications nini?
Mm.
wakinini, afu wakidedi wanakama unapata, mzee alikuwa na, unajua kiangalia tu Viagra system, alafu akumbuke ile story, so the infamous story
Mm. Mm. Mm.
The
ya that
Yeah.
infamous one, yeah.
politician, sitakuwa like huu ni Viagra
Yeah.
Yeah.
ndio ilimdedisha.
Mm.
Because sometimes that, sijui ni whose death niliona on TV, alafu lawyers on the timeline walikuwa nasema, I think the police who spoke to the press alikuwa shaanza kusema cause of death na wamekuja collect body.
Yeah.
Unajua they are not supposed to officially announce until a postmortem is conducted.
Investigation, yeah.
Yeah.
Hata kama ni live live like umejishoot kwa kichwa.
Mm.
Naweza sema tu we found a dead body.
Yeah.
Of course ni live fatal wound to the head. But ufai ukiripoti hizo vitu until they're made official, like on a death certificate or like on a pathologist's report. Yeah.
Okay, so kuna kitu shaiwatch ile uko na like, damn, you should know this should not be on TV, because I feel like hiyo, if it's true, it should not be on TV.
Yo.
Yeah, I don't think it should be on TV.
Niliona tweet ya dem fulani hapa, msee alitweet akasema, You come home to this, are you helping your partner clean it up?" So ilikuanga tu hawa, alafu imejaa damu.
Yeah.
Alafu huo dem fulani akareply akasema ati, "I love my man, I'm getting the bleach ASAP." Alafu dem mwingine akamshow, "Bleach doesn't clean blood, sweetie."
Oh. Yeah.
Nikaile anamshow like, we hata wewe nyi mko ndani.
Yeah.
Yeah, but me, okay, nimewatch, I think nimewatch a lot of things. Breaking Bad ilinibamba juu story ya kudissolve bodies.
Yeah.
Alafu hiyo story ya there's a scene wali dissolve a body in a bathtub, ika cave in,
Yeah.
Oh yeah.
because apparently the acid doesn't react with plastic.
Two close friends, yeah.
Yeah.
Yeah, but it reacts with the ceramic.
Yeah, ceramic, yes.
Yeah.
So hiyo hata ukilania kitu ya ukitaka kudissolve body lazima utumia a plastic drum. Ukitumia anything else itacorrode. Another thing okay, this nilipata tu kwa hivyo like ma Reddit nikiwa huko mausiku umeshindwa kulala, wase wakidiscuss how to get away with murder.
Okay.
So someone had said if you ever want to dispose a body, apparently you dig like 7 feet, unaiweka, unaikava na mchanga, then you dig like 3 feet, you put another dead animal like a dog, alafu unaikava so that if there's any a search team ipate kitu inanuka dead body hapo, when they unearth
Oh.
They find the dog.
wanapata a dog one, they stop looking.
Oh, okay.
Yeah, so ukicombine hiyo chemical yako,
Yeah.
Ah, okay.
Yeah, because kuna time Hollywood unishtua aje.
Yeah.
Huwaga like, is this actually...
hiyo ni shtoa. But me, I'm always like really intrigued with a good storyline, because I think one of the best series nishaiona, na sijui ka ilikam na season 2, ilikuwa inaitwa The Night Of.
Yes, I remember.
Umecheki?
Yeah, the way that guy, like, everything went to hell.
Huyo msee ali ngori, yani ushaiona evidence yote ina point kwako na uko innocent.
Yeah. A Pakistani guy.
Yeah, man.
I love the fact that when he went to jail, he actually changed. You know, he actually now became a criminal.
Yeah.
Like, the system changes you.
Yeah.
Like, you're innocent, but now to survive, you have to become an animal. And to nini.
I feel like uko si jail ni eat or be eaten, maze. Mi sidhani naweza survive jela mimi mwenyewe personally.
I'm a bitch.
Yeah, hata mi najuaga.
I'm a bitch.
Mwambia watu. Mwanga watu, hiyo nini? Nikienda jela, mi ni they, them, how I identify. I identify as a bitch.
It's a bitch.
Ati, kuna zile?
Mi nadhani hata sidhani hata mlango ni za kufungwa kaa sijaangukiwa, bro.
What are you doing?
Wow.
Najuaga hiyo. Ulicheki ile? Kuna moja tulibonga juu yake hapa.
Aha.
Ulicheki clip iko ina go round, happen hapa Africa. Ile msana anaingia, ana scream, alafu by the time hiyo clip iko inakatika, ilikuwa Twitter. Msame mvua, anamvua nini?
Tao, trao.
Afu anamsmack rasa. Uliona hiyo?
Yeah, nilicheki mazee, ilikuwa disturbing, ilinifanya ni obey the law.
It was scary.
Hey, mi nimekuwa ndani once, lakini ilikuwa tu hizi mangori tu za loitering, karau tu kutusumbua tukiwa, but hatukupata sababu, walitupiga piga tu, lakini ilikuwa noma. Tulikuwa maboy wanne, tulikuwa tumesema kimoja. Msee mmoja akidandia tunamdandia wote.
Yeah. Oh, okay. So ulikaa for how long?
Yeah. Ilikuwa tu one night. So ngori ilikuwa nilikuwa kampo, kunapenda sherehe. So ilikuwa tumeenda karaoke night tuko Thika. Nilikuwa kampo hapa JKUAT. So Thika ilikuwa mathri ambao. So tumefika huko mazee, alafu tulikuwa na madem fulani wameiva, wamedunga hadi ma heels na nini. So tukitoka club moja kwenda ingine, zile ngoma tulikuwa tunaimba karaoke bado wanaziimba kwa streets loud.
Yeah.
Ni makarao wako na disturbance. Tuliona tu makarao kwa wanne wamekaa mtu shu. Wakadandia hao madem. So sisi tukaanza kutoka teke, tukacheki nyuma madem wamebaki na makarao.
Oh, okay.
Ikabidi tumerudi mazee. So tukijaribu kunegonego hivi wakatuweka tu si wote ndani. Tulitembea hadi stage wakatuseti. So ngori ilikuwa tulikuwa tumesota na wanatuitisha thao kila msee, tulikuwa si 8.
Yeah. Oh.
Eh bro, wewe uko na so mbili, msee mwingine ako na so, mwingine hata ako hapo na wewe. Hiyo so yako, hiyo mbao ilikuwa ya kurudi ndo.
Hiyo robe ni yenu.
Yeah.
Sangori ilikuwa OCS akakam. So si tukadhani tutajitetea na ile njarau ya students sijui nini. Tukatoa hivi my idea, akatuambia you enjoying what? My daughter goes there. Nyinyi ndo mnamharibu. Ingia ndani.
Yeah.
Tukasetiwa ndani, akasema ataka mpaka tuende hadi Kotiko asubuhi. So tukaingia ndani, tukadoza hadi asubuhi mazee.
J Squares.
Ilikuwa noma, tuliingia hivi kwanza kama tumeperembwa. Mi na hizi kilo zangu zote niliinuliwa kwa ukuta na msee mmoja.
Yeah. Yeah. Oh.
Mfuko kila kitu. Uzuri tulikuwa tumeacha masimu, mambota, manini hapo hivyo. So tuliingia na ile chwani tu ya unaweza buy mandazi asubuhi ama kitu kama hiyo.
Oh.
Wakatutoa toa mavitu kwa mfuko, mafegi, machwani, manini. Alafu aka relax.
Oh.
So ilikuwa such a weird experience.
Mm.
Tukapigwa head count, lakini tuliacha kuworry after one hour, unajua una relax tujua kuna mahali
Yeah, una
Mm.
unaishia.
relax. Yeah.
Mm. Feel at home.
Feel at home proper. Ushapigwa kofi mbili.
Na nini hiyo time haukumuuliza what's the name of your daughter?
Kirudi jiko tumtafute.
Just ask.
Yeah.
Alikuwa amejama, alikuwa anasema vile dota yake anaanguka mtihani, sijui ya vijana wa JKUAT. Ni alafu anaona vijana wa JKUAT ndio wameshikwa na wametoka sherehe na wamelewa.
Mm.
Weka ndani yao.
Mm.
So unafaa kumwambia your daughter is not here. Like, saizi tungekuwa na yeye pahali.
Yeah. Yeah.
Alafu the worst part, tulipelekwa kotini asubuhi mazee.
Oh.
Walitucharge na loitering with the intent of soliciting prostitutes.
Nice.
Na si mlikuwa na madem?
Si ndio bro? Sasa unaona sasa tulishikwa hiyo night round inakuanga na mapoko wengi. So kotiko tuko tu sisi nao au wamama wathikao.
Na madem wenyu walifanya?
Madem pia alikuwa hapo tu. So unajua pia koti naona tu kama mapoko juu amedunga maskat na manini.
Yeah. Oh.
Afu jua ni asubuhi.
Mm.
Nguo za usiku hazikangi kwa asubuhi.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
So mazee kwa hapo unaona judge amedunga suti, prosecutor amedunga suti, ni dem yako tu anachezea tu hapa hivi. Na ma cleavage na nini. Umempatia hadi sweater ajiekelee lakini isaidii.
Yeah. Yeah, 'cause huku chini.
Ikabidi one of the prostitutes was there, alituambia just plead guilty. Ukiplead not guilty kesi yako isukumwa.
Mm.
So plead guilty, kula fine, enda home.
Then ni Solicitor General.
So complete.
Tuka plead guilty mazee.
Yeah.
Ushaisomewa mashtaka na Kiswahili ujue hata huwezi elewa. Mnashtakiwa mnamo tarehe sijui nini nini wakati wa saa mlikuwa mnarandaranda ya kushiriki ukahaba.
Oh, damn.
Yeah.
Unaambia tu msee. Hebu sema na English.
Eh.
Imeturn to vioja mahakamani, unadhani Kenya ni suits. Tulisomewa mazee.
Eh.
Huyo msee akasema, wa kwanza akasema guilty, akaachiliwa na 3-5, kila msee tu guilty, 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 guilty.
So afadhali mngetoa ile thao thao in the long run.
Mazee, kama tungejua lakini hatukuwa nayo.
Yeah.
Unajua ni ile ngori tulikuwa tumeambia hadi karao, wacha change dore tuko nao, mwachilie mademu.
Mm.
Kumbe mademu wenye walikuwa achiliwe, kumbe hao ndio wameenda jela yao ilikuwa kaa lavi. Huko kuna mamatres, mademu wasumbua nangi.
Mm.
Oh.
Wanakuza msichana mdogo unafanya nini hapa? Kwa nini huendi shule?
Mm.
Unapewa advice huku kwetu.
Mm. Mm. Chana mwass.
Yeah.
Mwass atakupeleka mahali.
Eh. Oh.
Hao waliishi fiti hao.
'Cause ingekuwa TZ wangeongeza hiyo line hiyo kushiriki ukahaba ili kujiridhisha kimwili.
Ala.
Eh.
Ulicheki ile nini kuna clip fulani kwa tuna joke juu yake ile msee TZ alidinya nini kuku ikadedi,
Aha. Ai.
Mm.
alafu joka kuku kamededi hapo. So ile time waki nini karawa kibonga juu hiyo story nasema tumemshika kwa kosa la kumwingilia kuku kwa lengo la kujiridhisha kimwili.
Hey.
Damn, Kiswahili jo.
Mm.
You guys looking at the wrong chicks.
Mm. Niko like, wow, hebu repeat that.
Yeah. Yeah.
Rewind.
Ili kudhirijishi mwili.
Yeah, yeah, ilikuwa.
Eh.
Lakini tulisoma hizo mashtaka mingi, kwanza nilikuwa nasikia kucheka man.
Mm.
Juu I think after nimekaa jela the whole night nilikuwa shinda hata nilikuwa naogopa nini.
Mm.
Juu after tu tulipigwa makofi tukakuwa mabesi na wase kaanza kuchapa story. Hadi waliza mko hapa juu ya nini, naambia sisi tumeshikwa tu tukichapa lap. Sema mimi niliiba laptop. Hata unajua unanga follow up uko tu like
Mm.
Yeah.
poa poa.
So hizi
Mm.
Eh?
mavibare ni hao si wako hapo ndani waliopiga vibare?
Ni wase wako ndani eh.
Oh.
Hiyo room ni dark, iko na tu zile manini za huko juu, hizo madirisha ndogo ndogo.
Mm.
Alafu so mlango ikifunguliwa ndo unaona kila kitu ndani. Juu light inatoka nje. Alafu mlango ikitingwa ile light inaingia ni uto tu nini. So unaona tu mali light inakuangukia ndo unacheki msee.
Miale tu.
Oh.
Yeah, ilikuwa mraya kaa mbao ama 25 huko ndani. Kuna wenye alikuwa amelala, kuna wenye hana shughuli, kuna wenye tu mlango ikifunguliwa unaona wamesimama.
Waki hope for the best.
Mm.
Au sasa ndio mi ushaifunguliwa mlango umesukumwa ndani lakini umeingia tu 1 foot.
Mm.
Nimesimama hapo kando ya mlango hivi, hata vile ligongo ilinigonga hapa.
Mm.
Tulishtuka lakini. Kuna msee alikam huko hivyo ma saa 9 akaongea vibaya, alipigwa na kila msee.
Oh. Yeah.
Mm. Pia.
Alikuwa ameshikwa. Unajua saa 9 kwanza tumelala. So kila mtu anaingia na heshima, anaingia polepole, ukiwa ndani hadi karao anafungua polepole.
Mm.
Unaingia unatafuta tu place hakuna msee, unakaa chini. Msee I think aliingia kama ameangukia wasee.
Mm.
Eko nene.
Akaulizwa.
Mm.
Aliulizwa, umetuletea nini? Akasema hakuna kitu nimewaletea, sina kitu. Alafu akatulia. Then si wasee wamerudi kutulia. Akasema hata ningekuwa nayo singewapea.
Oh shit.
Mhm.
Sasa mimi mali nimejiekelea hivi niko like we.
House rules.
Nikasikia msee mmoja huko kwa kona amesema huyo jamaa hajaongea poa. Walimvaa alafu akamsukuma kwa kona.
Oh.
Huko kwa kona ndo kulikuwa na ile bucket wasee hutumianga kukojoa. Kamwangusha huko mazee.
Wow.
Mm. Mm.
Asubuhi mazee hakuna msee alikuwa anamkaribia, alikuwa ananuka.
Unajua mkojo msembao hajakunywa maji.
Yeah.
Just liquor, man.
Yeah, najua. Like
Napoleon.
Hey bro, inaweza kutoka kaa oil mazi, inaweza kaa Elianto.
Na mlikuwa mmeshikwa ilikuwa when?
Ah, ilikuwa like on a Tuesday.
On a Tuesday, so Wednesday mkafikishwa.
Sasa hata ndo OCS alikuwa amekasirika akasema, hamwezi hata ngoja Friday. Mnatoka huku kwenda Tuesday, karaoke ni nini?
Oh. Oh, yeah.
Ushaiona tu huko, mimi nilikuwa nishaanza ku make peace yenyewe hapa hatutoki. So ngori ilikuwa tu tunaweza kwa cell tu yetu peke yetu. Ama ya ma small offenders, juu sitaki kuingia mahali na msee amedunga na kisu. Juu msee anajua hana anything to lose. Kwanza kuna mwingine huko alituambia, mimi nililetwa hapa kwa sababu nilidunga mtu kisu.
Alafu nje.
Nilikuwa nimeletwa assault. Lakini sasa nasikia imengeua manda kwa sababu amekufa. So mzee anakuchapia tu story hivyo na umekaa kando yake, unaangalia tu hivi saa.
Oh.
Uko like shit, ni 11:30 mpaka 6.
Wow.
You're
Alafu your
Mzee anaweza
murderers.
time moves slow, si ndio?
bro, nilikuwa nalala unajipindua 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 unaangalia mbota 4 minutes ndo zimeenda.
Your time Yeah.
Lakini saa ile usingizi ilishika fiti, nilifunga tu macho nikaona daylight, niko like ah, nice nice.
Oh. Jua ni nini hicho? Kusi story vile umesema jua mse alikuwa ameshikwa hivyo imeniremind. Kuna story fulani nilicheki Facebook. Dem fulani alikuwa amepatiana, I think anaitwa Shiro Waithaka or something. Patiana story ya vile I think alikuwa ocha na alikuwa anatembea tu. So akitembea akanotice mtu yuko nyuma yake. Unajua madem atakagi hiyo story. So vile mse alimfikia, mse akaspaka conversation. So dem alikuwa anataka kunyamazisha, but akasema acha tu amsikize. Then eventually the guy told her a story of how mabro wake wawili walikuwa na fight juu ya an avocado tree. So hii kuna avocado tree ina separate both their properties, and both of them were arguing that this avocado tree belongs to me, huyu mwingine anasema it belongs to me. So vile walikosana, bro moja akaenda kwa keja akachukua chuma, I think. So after kuchukua chuma akaenda kanok mlango ya bro wake. So vile alinok mlango ya bro wake, si I think juu ya anga lazima unok ukijiintroduce like nimekuja kumalizana na yeye utaacha ujinga. The brother took a knife. So vile msa alifungua mlango wakaanza vita. Ubro moja akaenda pame chapa huu nini mara ka 21 hivi kumdunga.
Na kisu.
Yes. So huu boy alipata a random stranger anampatia story. Unajua ile mtu anakupatia story and there's nothing you can do about it. Go like, what the fuck is going on?
Nani msitu unatembea kwa streets msana kama mtu.
Unatembea tu kwa street, alafu kumbe kuna police station, alafu sasa nikamwambia sasa vile unaona naingia hapa nipatie bro wangu mmoja nini nguo liko kwa police station, alafu ndio niende nicheki huyu mwingine yuko mochari kwa hii side.
Kwa mochari.
Afu wakaachana. Ati huyu dem anasema like alikuwa ameshtuka, the only thing she could say was sorry. Unajua ile like what
Pole man.
Yeah.
is there to say? Alafu tu boy alikuwa juu ya mavitu cause
I'm confused.
Bro, una imagine your state of mind, bro wako ameua bro wako mwingine.
yeah.
So uko na burial murder case.
Alafu juu ya avocado tree.
Najua hata unaweza enda home uikate kwanza hiyo mti.
Yeah.
Ama usiwahi kula avocado tena.
Umejam na una sob at the same time.
Yeah. Like people go through it like hapa
Shit.
Yeah, msee anaweza kuchapia story tu muangalie tu.
nje.
Yeah.
So msetu hawezi patiana story ni mse wa TZ. Le kuku ilipita nikaamua kujiridhisha kimwili.
Ule wa kuku.
Like, buda just.
Lakini man, mi bestiality hunishtua sana.
Yeah, inakuwaga.
Sasa
Haimake sense.
Unasema kuanga beast mode.
kuku unaingia wapi sasa kwa si beast mode.
Kalidedi tu hivyo je. Hiyo clip ni funny.
Yeah.
Sasa hiyo kuku inaletwa kotini ka evidence ama?
Like ukiona. Yeah, inaletwa kotini.
Yeah, iko forensics.
Alafu unajua sasa kamededi.
Na iko na DNA na nini?
Unajua kaizi wako kwa fridge. Sasa sijui kata.
Sasa pia inafanyia upasuaji.
Hiyo anaweza chukua.
Sidhani ushaipasua.
Inapasuliwa hiyo.
I think hiyo zi. Ile kusikia hata dem ule cause huyu msee alidinya kuku ya sister yake. So dem alikuwa hapo akisema ati vile tuliangalia tukaona amebaka kuku. Yeah, niko like amebaka kuku.
Yeah, hadi kataga yuga.
Yeah. Yeah, alikuwa amenini.
No, kulikuwa na tumayai hapo kando.
Wallahi, si angekula tu mayai bro.
Yeah, kulikuwa na mayai. Hiyo ilikuwa ikuonyesha at least
Ama angechinja tu hiyo kuku.
yeah, afadhali angechinja.
Alichinja.
Hiyo ni hanjam gani bro uko nayo mpaka
Alichinja.
Alishindwa kuichinjia.
angechinjia, akachinjia.
But hiyo pia imenikumbusha story ya nani, ilikuwa ni jana I think, on Tuesday that is, Haibalo was charged with murder, si ndio? Alafu after kuwa charged with murder, wale wasi bado waka insist that the other six have turned into prosecution witnesses.
Witnesses.
So hii story unaichukuaje? Ndio ulikuwa unajua Haibalo before this?
Sikuwa namjua like on a personal level. I think namjua tu ile like nimeenda event moja mbili nimemcheki.
Yeah.
Ama like klabu.
But niko na wase wengi, like mabest wangu wanamjua on a very personal level. They're even very heavily involved kwa hizi ma fundraiser, fighting for justice, hizi vitu zote zimekuwa zikihappen.
Yeah. Yeah.
And all of them inasema there's a lot of foul play that went behind the whole situation.
Yeah.
So sijui, I don't know what are the facts of the case, but nikistand na mabeste wangu wenye najua they're very level headed and what they're saying about the things that transpired between hiyo night msee alidedi till now, vitu zinakuwa handled in a not so straightforward way.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so me, my thoughts are justice will prevail, because I know for sure someone lost their life. Six people being involved, seven, seven people not being involved, but having something to do with the occurrences between time walimeet na time alidie.
Yeah.
I think the truth is easily inaweza toka tu hapo haraka haraka. I don't know why wanasema sijui the six of them are going to testify against him.
Yeah, that's what I don't understand.
It's very crazy. And I also don't know how that is like on a personal level. Like nikuwa kwa ndani na Mariah na Chaxi, alafu ngori itokee, tuweko ndani, alafu tuseme Chaxi anabaki ndani, mi na Mariah tuna testify.
Yeah.
Unless like nile like bro ulido like
Because hiyo na understand, I can understand level ya nita testify, sawa, muni release.
yeah. Yeah.
Then on the day of the testify, me I'll say the truth. Tasema watu wali threaten, hakuna kitu msa alido, alafu I'll show the nini, 'cause you can't, hawezi patiana best yako.
Evidence, yeah.
Unajua, like kuna ile level I don't understand it, like naweza taka kujua mpaka nataka hii kesi ianze ndio, but saizi amekuwa detained for another 7 days.
Yeah.
Another 7 days.
So his life is just nining. So hapo I think hii inaenda kutest character ya nani kabisa, naitwa Joe, 'cause sasa Joe lazima akama out aambie wase huyu msee si bouncer, 'cause that's how he's been.
Joe. First, yeah, I think kwanza that's the first conversation. Because hata the first hashtag that was trending ilikuwa Balo si bouncer, because the media ilimpaint kama bouncer.
Yeah.
Alafu unajua ukishawekelea hiyo tag, I think it has some connotations to it that inaweza affect your, like kwanza court of public opinion inaweza kutake to vibaya, ni mse violent already. So already misconstruing facts from the beginning ina paint to a bad picture for the whole case, na it doesn't look nice for him.
Yeah.
Me, I'm just hoping justice will prevail.
Yeah.
Yeah.
But it's scary because I think even before Balo, we talked about it.
Very.
The fact that we are always one incident away from prison.
Yep.
Like even law-abiding citizens kama mi na wewe, like unajua sisi ni law-abiding motherfuckers. Unajua like ile uko tu, you mind your business, unajipata tu the wrong place jo. Sema uko katikati ya tao, ile mti ya kuna hii mti imeanguka katikati ya tao leo
Yeah.
Yeah.
hapo wherever, maybe uamue kuchukua tu panga ukateka branch kamoja, all of a sudden he was walking around with a dangerous weapon.
Yeah.
Ai, unajipata like life can
Uko ndani.
Yeah. Mi kuna time mother fulani alikuwa anapita na nilikuwa na backpack yangu.
escalate so fast, eh?
So her whatever alikuwa amerapa around her shoulder during this cold weather ikakuwa trapped kwa bag yangu. So I was there like, what if ni anything nilikuwa nimewea, nilikuwa nimevaa, then iende ikwame kwa bag ya mama. You know?
Aseme mwizi,
Alafu ikae ni kama ulikuwa umevuruta.
Exactly.
aseme tu mwizi.
We, we, we.
Unajua sasa mimi nilikuwa tu calm, hata nilismile. Juu sasa angeenda mahali, alafu alikuwa anatry kuivuta akaona hii kitu iko intertwined kwa zip. So ni ile alisimama.
Mkaitwa mosmos.
Yeah, just sikusema anything, you guys just zipped it.
She was also reasonable, unajua, 'cause ukipata mtu mjinga anaweza
Yeah. Yeah,
Inakuwa noma.
kufanyia.
anafikiria maybe ni kitu nimeweka kwa bag pia, you know, you never know. Because walking the streets, vile unasema if you are a law abiding citizen, walking the streets, unajua pia unaweza ushaitembea alafu ukagongana na msee mkono.
Yeah.
Kuna msee pia, tukimaliza live hapa like saa 2 usiku, kuna msee alienda kupick phone, alikuwa he was a trader, ni hawker. So akienda kupick phone, mi ndio napita, nikaigonga ikaanguka chini, na ni usiku. Ni ile tu. So these circumstances.
Yeah.
Unaweza enda kuchukua kumpatia aseme tu mwizi.
Hizo lakini zako hizo ni one step away from death. Hizo si prison,
Death, man.
Hizo ni mob justice.
Shit.
hizo ni mob justice jo.
Siku hizi hata kuna streets huwa I avoid.
Vile niliona hizo nini occurrences zimekuwa too much, I'm there like, oh shit.
Mi place ka tao, vile tao mutembeanga straight.
Exactly.
Najuanga naenda pale. Sitaki kuona mtu mbele yangu.
Yes.
Yeah.
Hakuna kuswing mikono sana.
Yeah, unaanza kutembea.
Ile ko
Kama uko na bag umeshikilia kila kitu hivi tu.
yeah.
Unatembea kama military officer. Psh, mpaka ufike.
Ama kama white boy, unajua white boy onaga si yetu ya kutembea na swag
Yeah.
Hey, tao unakuanga paranoid.
Yeah.
naweza kuletea.
But naona hata ndo maana mi huchukianga hizi mavita ndogo ndogo za upuzi. Ati sijui msee amegonga Tusker yako imeanguka chini kwa club.
Yeah.
Anataka kukuvunja. Na unajua hata unaweza sukuma msee tu vibaya, atrip tu anguke, agonge counter, kichwa ipasuke.
Yeah.
Boom, sasa una serve sijui second degree ama sijui gani.
Kusata history ya hype balo tukiangalia, the worst it should be ni manslaughter. I remember tulikuwa na lawyer fulani anaitwa Levi Mnyeri, na alikuwa anasema the same thing, like wakichapa huu msee, the intent was not to murder.
But unaona hata hiyo kuchapa haijakuwa confirmed.
Yeah, si nakwambia sasa, like even the way they are charging it, yani they're just ridiculous charging ile like hivo.
Because imesema tu there was an altercation, yeah.
But sasa kabla hata itoke hapo ifike manslaughter, which utapata hata si yeye, it's going to be like your life just is messed.
Yeah.
Na sa you're like a law abiding citizen, you do everything right, and then shit like this happens. It's just nini.
One decision too. One decision.
Yeah, hiyo nini kesi na health.
Yeah, health pia.
Hizo ni vitu zenye zikuattack yenye you never know kama yeah.
Juka health history ya nani jo imenishtua jo, Michael Oyier.
Oh yeah. What happened?
Ulicheki like ali suffered a stroke.
A stroke. Damn.
Yeah, jo. Alafu Michael Oyier is ni cousin wa like one of the biggest Iko Nini supporters, tunamitanga Blessed 112. So Blessed 112, sorry for your loss.
Yeah.
Pole sana bro.
And Michael Oyier looked like, unajua, fit and what, like a stroke inakuchapaga tu hivo.
Healthy. Yeah. Hiyo ndio kitu ili stroke me hiyo nishtua juu I know I've lost a few family members ama like friends or family. Because hata nakumbuka like where my dad lives, like there's a neighbor of ours who was the healthiest old person. Unajua not even old, let's say alikuwa like 50 something, 60.
Yeah, yeah.
But ule msee anaraukanga, anaenda jogging, anachezanga golf sijui kila every sijui thrice a week.
Yeah.
Anarauka, amekeep fit, unaweza tell hata vile udunga nini nini, yo eat healthy. Ni ule msee like anakulanga nyama once in a blue moon, maveji veji, and then one day tu akaget stroke akidrive. Juu I think gari yake ilipatikana tu on the side of the road.
Yeah. Oh, na alikuwa amejiumiza pia vile alinama, at least ili slow down.
Na I think nile unajua unaweza ifeel kama msee aka slow down akaeka tu ndae, haikuwa hakuwa amecrash, akaeka tu gari kando, ni kaa ile alikuwa na try ku comprehend what's going on, but it was too late. Yeah.
Oh, but nile ilimuua ama ali?
Aligo unfortunately, man.
Oh, damn, man.
Yeah, but sasa ni sijui ni mi medicine hiyo nishtuanga sana. Hata like hizi ma brain aneurysm nasikianga tu msee amecollapse tu.
Yeah, yeah.
Like
Alafu 'cause hiyo hata pia inanileta kwa story ingine. Uli get a vaccine?
niliget, yeah.
Yeah. Mi najua nimekuwa paranoid. See, ever since I got that vaccine, yani nimekuwa nikiretrace my shit, like na retrace vitu zangu. Like nowadays I suffer from back pain. I never had back pain before vaccine.
Yeah. At all.
And then kuna siku ian nakumbuka nilikuwa nashinda nikifanya hivyo, nakumbuka like there's a day I just woke up and this side was painful for no reason.
Yeah.
Sikuwa nimelala at in a different way or what or what. And the only thing I kept remembering was like a lot of people say this freaking vaccine has side effects.
Yeah.
So I don't know, it's just one of those where like I'm super paranoid. I'm there like enye I say, because first of all for me there was no reason we get at that time because I was not traveling.
Things.
Because you're traveling, like you had to get it, especially during unaingia Dubai, you had to. But sikuwa naenda pahali, but I think I got it because nilikuwa nataka kuprotect my family, which was,
Yeah, of course, of course.
I get what you mean, yeah.
and then I have regrets. That's like one of the few vaccines niko na regrets juu yake. Waga zile za, was it necessary?
Mi nakumbuka tuliendea, si tuliitafuta immediately it was announced. I think I'd gotten it within a few days.
Yeah. Gani uliget gani?
Mpaka AstraZeneca.
Oh, I think I didn't get Johnson ama.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Because I remember like vile iliannouncewa tu hivi kwa news, wakisema 58 year olds and above, health workers na public, was it what, public service people.
Yeah.
Tulienda hosi fulani, mi na mabesti wangu wawili huko, tulizunguka kwanza Limuru juu tulikuwa naangalia kwa gazeti wameandika ziko kwa hizi hosi.
Yeah.
So time nilikuwa na stay Limuru Road, tulizunguka Limuru mpaka hizo mahosi zinatuchekelea tu, wanatuambia si hatujaletewa hii kitu. Na sasa hiyo gava isha publish kwa gazeti, ameandika tu Iko Nini Medical Center Limuru Road wako nayo.
Hiyo place iko.
Nafika hapa asema sisi hata the last time tuliona msee wa gava hapa hata hatukumbuki. So tukapata huko Makadara, sijui hata tulienda paje huko, tukapanga hiyo line, alafu tukaambia huo nurse alikuwa anatufukuza, unajua anaona tu kutoka kwa line, "You guys are not 58."
Yeah.
Na you're not health workers, na you're not public service.
Yeah, oh.
Kama nyinyi wasi wa public service nionyesheni ID.
You do not have an underlying condition.
Tukamwambia tu niaje sisi tutawapatia priority, lakini sisi tutakaa hapa mpaka waishe wote. Kama bado vaccine iko tuchapwe.
Yeah. Yeah.
Akasema sawa, tukangoja line ikasonga, alafu akatuambia ingieni hapa ndani.
Oh.
Tukadungwa hiyo ya kwanza. Bro, see the next 2 days nilikuwa nasikia ni kama nitadedi.
Yeah.
Then the second one I think nilikuanga I had to get a corporate job during COVID kusurvive. Alafu ilikuwa I think requirement for you to come to the office you need to be vaccinated. So ikabidi ni get hiyo ya pili.
Oh, okay. Ya pili but haikuwa kuaffect kaya kwanza.
Booster. Haikuni affect kaya kwanza. Lakini saa after that nasikia tena kuna sijui extra booster, booster, booster.
Hizo ndo story saa staki.
Niliachia hapo kwa ya pili.
Yeah, hizo ndo story staki. Mi saizi acha ikae. But
I think hizo ndio zinakupeleka kwa baba direct, you guy.
yeah, jo, 'cause mili
Hizo za boost your chances to meet heaven.
yes, mi
Zina
Cause
yeah.
kuboost, boost, boost.
kuna hizo ma conspiracy theories ati there are a lot of people who are, unasikia hizo ma brain, unasema aneurysm na nini,
Yeah.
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 wanasema like those nini zili. Kuna msee alinitumia clip fulani, I didn't even, it was like a 5-minute clip. Vile anasema like yeah, healthy people are just dropping dead. Ama young guys.
Like flies tu hivyo tu pap.
'Cause
Those and hizo zenye unasema stroke ama sijui whatever, brain.
yeah, 'cause hiyo kitu ilishtua when it came. Hiyo time nilikuwa najua tu tunaenda.
Mliget COVID nyinyi at any point?
Mi nakumbuka ile time nikiwatch, I don't think I ever got it, although kuna times mufikiria maybe I got it, 'cause there's a time I was sick, eh? And but I could still smell stuff, I could still taste things, so I don't know if it was that. But I remember up around 2020 hapo nakumbuka nilikuwaga Eastleigh, na Eastleigh ilikuwa ina Eastleigh ujaa design, there is no social distancing in Eastleigh.
Yeah. Nakupata.
So mi nilikuwa najuaga Isich kutaenda up kukiwa, and it did nothing in Eastleigh, like, so I don't know vile ilikuwa.
Mi tuliget once mazee. Okay, yenye niliconfirm cause hizo zingine kuna zile time tu ulikuwa na homa fulani uko like acha nikae mtaani.
Yeah.
Unasikia homa gani na kamna headache na sijui nini. But kuna day fulani tumeenda sherehe ingine kubwa Nairobi. I think ilikuwa ile time ya Soul Fest ya kwanza.
Yeah.
Hiyo ndio time Nairobi yote iliwahi. Alafu tulikuwa seka 12 tulikuwa pamoja the previous night.
Yeah.
Asubuhi msee akaandika tu kwa group. Niaje wase? Me started feeling weird, I went to the hospital. I've tested positive for COVID. Since I was with you guys, please go get tested.
Yeah.
Unaona hiyo ni 9 asubuhi. Watu wanaanza kupigiana matenje. Wewe unasikiaje? Mimi niko sawa, wewe uko aje? Mimi niko poa. And then 11 naona msee tena mwingine, I've just gotten my results positive. 2 PM, pia mimi niko positive.
Shit.
Mi 4 nikaingia kwa ndai. Kaenda hosi. Nikaambia doki mimi nasikia niko poa, but sasa kuna wase tulikuwa nao akaniambia sasa enda tupange line. Ilikuwa the first time nilitestiwa COVID na hiyo shit ilikuwa intrusive as fuck. Nikaona kuna huku ndani ya kichwa.
Yeah.
And then uzuri hiyo hosi nilienda results gonna come sijui in like 30-40 minutes. That after nimemaliza positive bro.
Kapata? Oh shit.
Nilifika tu hivi home, nilikuwa kwa ndai nacheki tu email. Tidin. Kwanza imeandikwa in red. Alafu kuna instructions.
Isolate. Ilikuwa ngani? Ilikuwa ni isolate ama quarantine?
Isolate for quarantine for 14 days alafu so mimi nikapigia doki nikamwambia sasa ni aje mameds na nini, akaniambia kama una symptoms dunga tu maparacetamol.
Yeah.
Ukianza kusikia weird wewe nipigie simu. But iliisha tu.
Okay. 'Cause me
Alafu ilikuwa na so much stigma, nilikuwa niende Ocha hiyo time. Budangu naambia budangu siwezi come juu ilikuwa I think Soulfest ilikuwa like 12th, Chris ilikuwa hapo tu 25th.
Yeah.
Naambia budangu mimi nimeambiwa kutoka 13th mpaka 27th siwezi toka kwa hao.
Yeah.
Budangu ananiambia wewe come tu. Come shozi. Then vile nilitest on the 26th ikakuwa negative nikaenda Ocha.
Oh.
Alafu sasa mimi naanza tu kuambia hey, poleni sikukaa jana nilikuwa na COVID. Ocha mazee ilikuwa na stigma bro. Wase wa huko wako like, wewe usiseme hiyo kitu huku. I'm like nini?
Yeah. Yeah, sasa wanashtuka, eh?
Because I don't think Ocha wase waliget sana. Kama huko Nairobi.
Maocha zilikuwa safe kiasi.
Yeah.
Mio deck ya nini?
Yeah, 'cause wasenda alikuwa na
Ni? Iko Nini live. After that you guy.
Ulipataga?
I think that was it. Cause mimi nikakuonyesha picha ya December, like after the live.
Shit, okay.
You guy nilished.
Oh, mi sijui.
Hey bro.
Oh, unacheki tu na kama niko kwa HIV positive.
Nilished you guy.
Hey MC.
Yeah. Oh, okay.
I was hata nakumbuka kuna time nilikuja kufanya, kumbuki that time tulifanya weekend update.
Alafu unajua
Alafu kasema cut, this guy is sick.
Yeah, oh, ilikuwa around your time, eh?
Yeah, I was sick.
Okay. Yeah.
Sijui ni hiyo najua tu that was COVID. That was COVID.
Ilikuwa inakaa na some level of lethargy, yani
And then my cousin,
Mm.
ushaichoka yani ndio umeamka.
yeah.
Kwenda tu si, nini bedroom hadi kitchen kukunywa maji usha Umebeat.
Unacheki jo kunaendaje?
Inabidi upumzike.
Oh.
Yeah.
Okay. 'Cause nini alafu nini, hii story za floods unazionaje? Like